Mama, nauza mchicha, namalizia, naomba unichangie.
Watu wa mboga mboga wanapita asubuhi, wewe mchana huu. Kama sio kuharibu ratiba za watu ni nini?
Samahani mama, kwa hiyo unanichangia au? Hata kama una hela nitakukopesha, nitaipitia baadaye nikimaliza mishemishe zangu.
Hapana, sihitaji mboga mboga kwa sasa. Unaweza kwenda.
Mama, ni nani huyo?
Pasta, ni muuza mboga.
Ah, kumbe muuza mboga. Lakini hapa mambo yameshaharibika, upako hauwezi kufanya kazi. Nitarudi baadaye au siku nyingine kwa ajili ya maombezi zaidi. Tumeelewana mama? Hapa pameshaharibika.
Ee Mungu, jaribu gani hili?
Kiukweli, tangu nilivyokuona siku ya kwanza, kuna kitu kiliingia kwenye moyo wangu pap, nikashtuka. Mapigo ya moyo yalisimama sekunde 3, nikiwa ninaufikiria uumbaji wa Bwana jinsi ulivyoumbika. Nikajikuta natamani kukutembelea, unipe ruksa na nafasi ya kukutembelea ndani ya mwili wako, niuone huo uumbaji wa Bwana jinsi ulivyotukuka.
Lakini wewe si pasta, maneno gani hayo unayozungumza?
Kabla sijakwambia haya maneno, nilitegemea kabisa utashangaa, kwa sababu mimi ni mtumishi, ni pasta, nina upako ndani yangu, lakini peke yangu siwezi, siwezi. Majaribu ni mengi, ni lazima nimpate mtu ambaye nitatembea naye katika safari, katika ulimwengu wa roho nitatembea naye. Ndo maana nimekuambia maneno haya.
Sawa, uwe pasta uwe na upako, mimi sijali. Nachoangalia ni sasampa. Kama unazo sawa.
Ah, asante binti kwa kunielewa, lakini hapo kuna sehemu umeniacha kidogo. Kuna kauli umetumia kwamba unaangalia sasampa. Sasampa ni nini binti?
Namaanisha maokoto. Wewe unadhani mimi naweza nikataka hizi suti zako au hiyo miwani yako? Yaani hapa ni pesa ndo inaongea.
Kumbe unaongea kuhusu pesa kama hizi. Ah, ama kweli pesa ni sabuni ya roho. Kwa hiyo maombi tuliyoyafanya yanatosha kabisa kuondoa kabisa tatizo lako, kwa sababu wewe sio mtu wa kwanza kupitia majaribu. Unajua, katika ulimwengu wa roho tunaonyeshwa kuwa kuna watu waliteseka na magonjwa, waliteseka na roho wachafu, lakini mwisho wa siku Bwana alitenda miujiza. Oh, haleluya! Oh, haleluya!
Pasta, vipi? Mbona umebadilika ghafla? Sikuelewi.
Ah, binti, ni kweli kabisa hauwezi kunielewa. Unajua sisi watumishi kuna muda tunakaa tunaliona pepo hilo hapo, pepo linapita hilo hapo. Sasa tunatakiwa kukemea kwa jina la Bwana. Naona hapa pameshaharibika, tufanye siku nyingine, tufanye siku nyingine, mambo yameshakuwa mengine.